Ukuaji ni kitu ambacho kila mmoja anatamani kukua. Kuna kukua kwa aina nyingi, si ndio? Kuna kukua kwa aina nyingi. Kuna kukua na kuendelea kukua, lakini kuna kudumaa, alafu kuna kuwa na afya mbaya. Nikawa ninatafakari ukuaji wa mtoto. Tunafahamu watoto, kila mtu, kila mzazi, Mungu anapompa baraka ya mtoto huwa anatamani yule mtoto akue, si ndio? Na siku hizi kuna uji wa mtoto wenye virutubisho, yaani mzazi atapambana juu chini kuhakikisha anapata chakula bora cha kumlisha mtoto ili akue vizuri. Na anapoona afya ya mtoto inakuwa sio nzuri, mara moja anawahi kwa madaktari kuuliza mtoto ana shida gani ili aweze kupata afya nzuri. Si kweli eh? Kwa katika maisha ya kawaida ya mtu anatamani pia kukua vizuri. Hata wewe mzazi au mtu mzima, kila mmoja anajali afya yake kuhakikisha anakuwa na afya nzuri na anakuwa vizuri. Kukua hivi, kuwa na kitambi ni afya, ni kukua vizuri. Tunaona I say haleluya. Hakuna kipindi ilikuwa kwamba yaani mtu mwenye kitambi anaonekana huyo ana afya nzuri sana, si ndio? Ya tena ukienda mahali yani uko huko kadogodogo, huyu jamaa mbona ana afya ngumu sana huyu. Ukienda bonge yani hawajali kama kuwa bonge ni afya usio afya, lakini unaonekana ndo una afya. Siku hizi imekuwa tofauti. Watu wametafsiri yani ukiwa yani kama mtu akianza kakitambi kidogo asifanya mazoezi bwana. Vipi mbona tena mwili una Haleluya. Kwa nini watu wanajali afya wakue vizuri? Kwa sababu afya ni kitu cha msingi katika maisha ya kila mtu, lakini kwa kila kiumbe hai, sifa ya kiumbe hai pia ni kukua. Sasa kama katika ya maisha ya kawaida tunatamani kukua, tunatamani kukua mwili wetu uwe sawa, tunatamani kukua kiroho, lakini tunatamani kukua katika maeneo mengine ya uchumi, ya kielimu, ya kifamilia. Mtu anatamani hata familia ikue. Alikuwa na mtoto mmoja anatamani wawe wawili, wawe watatu, wanne, mpaka sasa wanaambiwa asiweka break kidogo. Kwa nini familia inazidi kukua? Haleluya. Sasa nikataka tuangalie hivi kiroho, tumekuwa tukitamani kukua kiuchumi, na mara nyingi mtu yuko tayari kufunga siku tatu akiombea uchumi wake, anaomba Mungu fungua milango ya uchumi. Yaani mtu akikosa ada, maombi yake yana uzito sana, anaenda akiomba na kulia mbele za Mungu, Baba fungua milango ya uchumi ikue, nipate fedha, nipate mali. Yaani hapo ataomba kwa uzito sana. Lakini kajiuliza upande wa pili, kukua kiroho inakuwaje? Wangapi wako tayari kulipa gharama ili wakue kiroho? Wangapi wako tayari kujitoa, kujifanya kwamba Baba, ninatamani nipige hatua katika maisha yangu ya kiroho, kwa sababu ukuaji wa kiroho huo ndio unaleta utawala na kusimamia katika maisha ya kawaida. Na hapo ndipo tunaposahau. Tunatamani kimwili tukue, tunatamani kiuchumi tukue, tunatamani kielimu tukue, tunasahau kwamba haya yanayoonekana katika maisha ya kimwili lazima uanzie katika maisha ya kiroho. Na kule kiroho kuna kukua katika maeneo yote. Nikawa ninasoma Luka sura ya 2 mstari wa 52, inatuambia ya kwamba naye Yesu Akaendelea kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Haleluya. Kwa maana nyingine aliweka balance ya ukuaji, na hicho ndicho Mungu anachokitamani. Tusibezi kukua na kupambana kukua katika maisha ya kawaida, lakini tukue katika maisha ya kiroho pia. Mimi nikasema hivi, katika ukuaji wa kiroho nimeweka makundi matatu. Kundi la kwanza nimesema kukaa. Namba moja, kukaa. Kundi la pili nikasema kutembea. Alafu namba tatu nikasema kusimama. Yaani amejipanga katika namna nilivyoyataja kwamba katika kukua kiroho tunaanza na kukaa. Hivi mtoto huwa anaanzaje? Anatambaa, eh? Anaanza kukaa, alafu anakuja kutambaa, alafu anasimama, alafu anatembea, si ndio? Kwa hiyo mimi nimeenda kinyume kidogo, nikasema ili kukua kiroho tunaanzia kukaa, alafu tutaenda kutembea kabla ya kusimama, alafu mwisho tunamalizia na kusimama. Haleluya. Efeso 2:6 mstari wa 9. Efeso 2:6 mpaka 9. Atakayepata anaweza akatusomea kwa haraka, na mwingine anaweza akasoma Efeso 1:17-21. Haleluya. Naomba nisome mimi kuokoa muda. Kama Kiswahili changu hapa kitakuwa tofauti na Biblia yako, usijali. Mungu alitufufua pamoja na Kristo, akatufanya tukae pamoja naye katika makao ya mbinguni, tukiwa ndani yake Kristo, ili katika vizazi vijavyo aonyeshe wingi wa neema yake isiyo na mfano, ambayo imedhihirishwa kwa wema wake kwetu sisi tunaoishi ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, na si kwa sababu ya matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe, na kwa sababu hamkuifanyia kazi. Mtu yeyote asije akajisifu juu ya wokovu wake. Haleluya. Biblia inatuonyesha hatua ya kwanza baada ya ukombozi Yesu aliyoufanya. Sisi tumekombolewa, Biblia inatuonyesha tumekombolewa kwa neema. Hakuna mtu amelipa pesa ili kupata wokovu. Hakuna mtu ametumia akili na elimu yake kukombolewa. Hakuna mtu anatumia maarifa yake kukombolewa. Hakuna mtu ni mtakatifu sana ambao ule utakatifu umemfanya yeye kukombolewa. Hakuna mtu amemshawishi Yesu kumkomboa. Lakini Biblia inatuambia ni kwa neema peke yake tumeweza kukombolewa. Ni kwa neema peke yake Yesu ametununua, ametutafuta, akatuokoa, akateswa, akafa msalabani, alafu akatununua kwa gharama kubwa ya damu yake iliyomwagika msalabani. Lakini Biblia inatuambia baada tu ya kutukomboa katika wokovu huo, ametuketisha tukae naye, na sisi tumekaa naye. Hiyo ni hatua ya kwanza. Mungu alitufufua pamoja na Kristo. Leo tuna ushirika, tutaenda kushiriki meza ya Bwana, ambayo meza ya Bwana inatupa kukumbuka kufa na kufufuka kwa Kristo. Inatupa kushiriki mwili wake, inatupa kushiriki damu yake iliyomwagika msalabani kwa ajili ya sisi kupata ushindi, kwa ajili ya sisi kulipiwa deni, kwa ajili ya sisi kuwekwa huru. Tunaenda kukumbuka. Biblia inatuambia hivi, Mungu alimfufua, alitufufua na Kristo akatufanya tukae pamoja naye katika makao ya mbinguni.
Katika ulimwengu wa roho sisi tayari tuna ushindi, tuko na Mungu Baba, sisi tuko na Mungu Baba katika kuunganishwa na ukombozi aliyofanya Yesu Kristo pale msalabani. Naye unajifunza kwake, unamsikiliza yeye, anakuimarisha, anakuweka imara, anakupa nguvu, unakuwa na mawasiliano naye, lakini unakuwa karibu naye. Nikawa ninajaribu kufikiria kuwa karibu na Yesu, nikawa ninafikiria namna ambavyo tunakaa karibu naye. Nikaja nikakumbuka, unapoangalia ndege inapita kule angani, ndege ikiwa mbali sana, unakaona ni kakitu kadogo sana. Na wakati mwingine unaweza ukafikiria, unaweza ukakashika kale kandege ukakaweka mfukoni, si ndio? Wangapi wameona ndege angani ikiwa inapita? Ndege ya abiria, sio ndege mnyama. Anaitwa mnyama au ndege ndege. Haleluya. Ndege inayobeba watu. Haukiangalia ikiwa kule juu unakaonaje? Yaani kama unaweza ukakachukua afu ukakaweka mfukoni ukatembea nako, si ndio? Afu mtu anakuambia ile inaweza ikabeba watu 200. Unajiuliza watu wanakaaje mle? Lakini ukiwa umekaa pale airport unaiangalia, inakuja kule ni kakitu kadogo, namna kana kusogelea ndivyo unazidi kuiona ukubwa wake, si ndio? Unazidi kuiona ukubwa wake, unazidi kuiona ukubwa wake. Alafu inapotua pale uwanjani umeikaribia, unakuta kumbe ni kitu likubwa, unaweza ukalizunguka, lakini unaweza ukaingia ndani, sio wewe peke yako, ukaingia hata na mizigo yako mle ndani. Hiyo ndio maana ninayokuambia, unapoanza kumwamini Kristo, unapompokea Kristo, ukaanza na hii hatua ya kukaa naye, inakupa kumsogelea, inakupa kumfahamu, inakupa kumjua, lakini inakupa kujua mamlaka na uwezo wake. Kwa hiyo kwa maana hiyo hamna kitakachokutikisa tena, hakuna utakachokiogopa tena, kwa sababu yakisimama magonjwa tayari unaona uwezo wa Mungu, unaona ukubwa wake, unamwona huyu Kristo na mamlaka yake na ukubwa wake. Kwa nini umeweza kuona ule ukubwa? Kwa sababu umekaa naye, umemsogelea, umekuwa karibu naye. Mara nyingi tumetamani Yesu akae karibu yetu, lakini sisi tumeshindwa kutafuta kukaa karibu naye. Tunatamani yeye atukimbize akae karibu na sisi, lakini sisi kila akitusogelea tunamkwepa, tunakimbia, hatutaki kuwa karibu naye. Tumetamani kuwa karibu na mafanikio, tumetamani kuwa karibu na afya nzuri, tumetamani kuwa karibu na mali, tumetamani kuwa karibu na familia, lakini kulipa gharama ya kukaa karibu na Yesu tumeikwepa. Na hiyo ndio wakati mwingine unawaza, ukiangalia jambo unasema ili Mungu hawezi kufanya, ili kutakuwa na namna nyingine, ili sio la Mungu. Lakini unapoamini kwamba huyu Yesu aliyetufia msalabani, yeye ni mkubwa na ni mweza, ana mamlaka, ana ukuu, na yeye amekaa mahali pa juu ambako hakuna enzi inayoweza kuwa juu zaidi ya hiyo, hapo utakuwa na mamlaka ya kutosha. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa ili tuweze kukua kiroho, tuanze na kukaa na kuweza pia kubadilisha mtazamo ule ambao tumekuwa tunajitahidi kutembea na tukawe na tuweze kukaa, lakini tukasahau kwamba tunatakiwa tuanze kukaa ndio tuanze kutembea. Tutaelewa ni kwa nini. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi tunajitahidi kuweka juhudi kutembea, tunajitahidi kuweka nguvu kukazana, tunajitahidi kuweka spidi kukimbia, lakini hatukumbuki kukaa. Haleluya! Tunaruka stage. Mimi nikasema hivi, tunatakiwa tuanze kukaa, tunatakiwa tukae kwake, tunatakiwa tunapokuwepo tujaribu kushusha ufalme wa kimungu hapa duniani. Haleluya!
Alafu tunamjua yeye, tunamjua na mamlaka yake, tunamjua na nguvu zake. Ili sasa tunaenda ile hatua ya pili ambayo ni ya kutembea.